أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na darsa yetu siku hii ya leo ni siku ya tatu tangu tuanze tafsiri ya Qur'an al-Karim ya Imam Sa'di, na bado tupo katika sura al-Fatiha. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala tunaingia katika kauluhu, katika kauli yake Allah subhanahu wa taala aliposema alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani zote anastahili kushukuru Allah rabbul alamin, mola wa viumbe wote. Na tamko alhamdulillah, tamko hili ni tamko ambalo limekuja katika sehemu nyingi sana. Ni tamko ambalo Muislamu ametakiwa au ni mwenye kushikamana nalo katika sehemu nyingi sana, na ni tamko lenye fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana. Ni tamko ambalo lenye fadhila ambayo ilikuwa kubwa sana, na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amefungua baadhi ya sura zake kwa kutumia tamko hilo. Baadhi ya sura ambazo Allah alizoziweka katika Qur'an al-Karim amezifungua kwa tamko hilo. Na wanasema wanachuoni kabla kuingia katika tafsiri ya Imam Sa'di kwamba Allah subhanahu wa ta'ala iftataha Allah jalla wa ala kitabahu wa suratu alhamd afdal sura fi al-Qur'an, وافتتح بالحمد جل ثناؤه بعد صور القرآن. Allah subhanahu wa ta'ala amefungua kitabu chake kwa tamko hilo la alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa maana amefungua kitabu chake, amekianza kitabu chake na suratul Hamd. Ukifungua mwanzo wa Qur'ani, sura ya mwanzo utaikuta ni hiyo suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ambayo ni afdal sura fil Qur'ani, bora katika sura katika Qur'ani. Waftataha bilhamdi, na Allah amefungua kwa tamko la alhamdu baadhi suwari alquran, baadhi ya sura za Qur'an. Wa dhakara, na akataja jalla thanauhu alhamda fi akthar min 40 mawdi'an fi alquran, akataja Allah subhanahu wa ta'ala.
Tamko la alhamd katika zaidi ya sehemu 40 katika Qur'ani, kwa maana amelitaja tamko hilo. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akafungua vile vile kama wanavyosema wanachuoni, ftataha Allahu jalla wa ala khalqahu bilhamdi faqala jalla thanauhu alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Allah akafungua kuwafungua viumbe wake kwa kuanza na tamko la alhamdulillah. Waqtatama khalqahu bilhamdillahi jalla thanauhu وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. والحمد لله هو آخر دعاء أهل الجنة. Na tamko la alhamdulillah ndiyo tamko la mwisho katika tamko la watu wa peponi, ni tamko la mwisho katika tamko la au ni dua ya mwisho katika dua ya watu wa peponi, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika sura Yunus, da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Da'wahum fiha, wito wao ndani yake au maombi yao ndani yake atakuwa subhanaka, utakatifu ni wako, Allahumma, ewe Allah, wa tahiyatuhum fiha, na maamkizi yao yatakuwa ndani yake salamun, ni salamu tupu. Wa akhiru da'wahu, na mwisho wa malinganizi yao maombi yao itakuwa alhamdulillah, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, tuelewe kwamba tamko la alhamdu ni tamko ambalo lenye fadhila ambayo kwa kubwa, ni tamko ambalo Muislamu ametakiwa yeye awe ni mwenye kushikamana nalo tamko hilo. Na ndio maana kwamba mtu anapomaliza kula basi ndani yake kwamba kuna tamko la alhamdulillahi rabbil alamin. Na katika baadhi ya matendo ambayo mja anayafanya ndani yake kuna tamko la alhamdulillahi rabbil alamin. Bali wakana min qawli nabiyina, bali ilikuwa katika kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam inda al-i'tidal, wakati wa kuitadili min ar-ruku'i, kutoka katika rukuu, alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rabbana walakal hamdu, Mola wetu na kwa kweli ndiko kuna shukrani, mila as-samawati wal ardi, ujazo wa mbingu saba na ardhi, wa mila ma bainahuma, na ujazo wale ambao uko baina ya mbingu saba na ardhi, wa mila ma shita min shay'in ba'd, na ujazo wale ambayo ulikuwa umekwisha kuyataka katika vitu baadaye vitakapotokezea. Kwa hiyo ni tamko ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilisoma katika rukuu vile vile kama ambavyo tushakuona. Kadhalika wanasema wanachuoni akiwemo Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, baadama dhakara adada min al-ahadith fi hadha al-bab, akasema faqad tadammanat hadhihi al-ahadith, na kwa hakika hadithi imekusanya hadithi inayosema at-tuhuru shatru al-iman, tahara ni shatru ya iman, walhamdulillahi tamla'u al-mizan, na alhamdulillahi inajaza mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u ma baina as-samawati wal ard, na tamko la subhanallahi walhamdulillahi linajaza yale ambayo yako baina mbingu saba wal ard, wassalatu nuru wasadaqatu burhan, mpaka mwisho hadithi hiyo. Ndo al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema baadama dhakara adada min al-ahadithi fi hadha al-bab, baada ya kushakutaja idadi katika hadithi katika mlango huu akasema faqad tadammanat hadhihi al-ahadith, na kwa hakika zimekusanya hadithi hizi fadla al-kalimati al-arba, fadila za maneno manne, allati hiya afdalu al-kalam, maneno ambayo ndio bora maneno, wa hiya subhanallahi, Nayo ni tamko la subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa maana maneno hayo ni maneno ambayo kwa bora ndani yake kuna tamko la alhamdulillah, ni tamko ambalo vile vile imekuja katika sahihaini, sahihi mbili, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisan, ni mepesi katika ulimi kuyatamka, thaqilatani fil mizan, ni mazito mno katika mizani, habibatani ila arrahman, yanapendeza zaidi kwa Allah mwingi wa rehema. Nayo ni kusema subhanallahi wa bihamdihi, utakatifu ni wa Allah, wa bihamdihi, na kwa kumshukuru yeye, wa bihamdihi ndio hiyo alhamdulillah, subhanallahi alazim, maanake ni kusema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kadhalika vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma an'ama Allahu ala 'abdin bi ni'matin, hakuna neema yoyote ambayo Allah alikuwa amemneemesha mja wake au hajapatapo Allah kumneemesha mja wake neema yote, faqala, akasema alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah, illa kana ma a'ta afdal mimma akhadha, inakuwa kile ambacho alichokuwa amekitoa ni bora zaidi kuliko kile ambacho alichokuwa amekichukua. Kwa maana mja akawa ni mwenye kumshukuru Allah pale ambapo anaponeemeshwa na Allah, basi Allah humpa ziada na ziada na fadhila na fadhila katika yale ambayo alikuwa amempa mja huyo. Kadhalika Al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, fa inna hamdahu liwaliyi alhamdi ni'ma ukhrawiyya hiya afdalu wa anfa'u lahunna wa ajda 'aida min an-ni'am al-'ajila, fa inna afdala an-ni'am wa ajalla an-niqam 'ala al-itlaq ni'matu ma'rifatihi ta'ala wa hamdihi wa ta'atihi. Anasema Al-Allama Ibn Qayyim, kwa hakika jambo la kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unamwelekea Allah katika kuzishukuru zile neema hizo, ni katika neema ambazo mtu anarahisishiwa katika kuelekea akhira, katika zile neema za akhira, nayo ni katika neema ambayo kwa bora zaidi na yenye manufaa zaidi na ambayo ni kwa stahikifu zaidi kuliko zile neema ambazo zilizokuwa zenye kuondoka za kidunia. Alhasil, ndugu zanguni, kwamba tamko la alhamdulillah ni tamko ambalo limekuja fadhila zake ambazo zilikuwa hazidhibitiki. Kadhalika ni tamko ambalo yampasa Muislamu ashikamane nalo, anapopata neema basi awe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambayo alikuwa amepewa. Akila basi amshukuru Allah kwa neema ambayo alikuwa amepewa ya kule kula, asema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani min almuslimin, au asema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa. Kadhalika muislamu anapovaa nguo aseme alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawbi wa razaqani min ghairi hawli minni wala quwwa. Kadhalika tamko hili vile vile limekuja fadhila zake, na muislamu akatakiwa aliseme hata anapopata neema yoyote ile, basi awe mwenye kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah, kwa kusema alhamdulillah. Na mtu anapokula chakula akamshukuru Allah, akamhimidi Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpa radhi zake, kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake ana maneno anasema, inna Allaha la yarda 'anil 'abdi, kwa hakika Allah humridhia mja, an yaakula al-aklata, anapokula chakula mja huyo, fayahmadahu alaiha, akamshukuru juu yake, juu ya mlo huo, akamshukuru Allah juu ya chakula hicho ambacho alichokila, au yashraba sharabatan, au akanywa mnyo wowote ule, fayahmadahu alaiha, akamshukuru Allah juu ya Mnywe huo, na hii ni neema ambayo ilikuwa kubwa. Mja akipewa basi ajue amepewa neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Bali Mtume amesema ni katika maneno ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah, amesema ahabbu kalami inda Allahi ta'ala yaqula al-abdu subhanaka allahumma wa bihamdika, utakatifu ni wako ya Allah na shukurani ni zako na kwa kushukuru wewe. Bali Mtume sallam katika sala za usiku alikuwa akifungua sala yake usiku kusoma dua kufungulia sala inasema Allahumma lakal hamdu, ewe Allah kwa kweli ndiko kuna kushukurani, anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihin, Allahumma lakal hamdu anta alhaq, mpaka mwisho wake. Ukiangalia dua hii ndani yake kuna alhamdu nyingi sana ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua swala zake za kawaida vile vile kwa tamko hilo ndani yake likiwemo tamko hilo, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kisha dua ikiendelea, wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardi, mpaka mwisho wake, na mfano wa dua kama hizo. Alhasil, tamko la alhamdu ni tamko ambalo Muislamu yampasa ashikamane nalo katika kila sehemu ambayo alikuwa hapa anatakana mshukuru Allah, basi ajitahidi amshukuru Allah, asiwe ni mzembe. Na Allah anasema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kuzihesabu, yani mtaweza kuzimiliki. Kwa katika kila neema ambayo Allah atakayokuwa amekuneemesha huwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah basi Allah anasema la azidannakum, mimi nitakuzidishieni. Ikiwa mtakuwa mwenye kumshukuru mimi, Allah anasema mimi nitakuzidishieni. Kwa hiyo ni tamko ambalo fadhila zake zimekuja kwa wingi sana. Allah ameliweka tamko hilo kuwa ni fadhila kwa waja wake. Sasa tukirudi tukiingia katika tafsiri ya Imamu Saadi, anasema Imamu Saadi qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin, shukran njema nastahili kushukuru Allah rabbil alamin, mola wa walimwengu wote. Anasema Imamu Saadi huwa thanau ala Allah, tamko hilo huwa thanau ni sifa ala Allah ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala bisifati lkamal, kwa sifa za ukamilifu. Kwa maana ni kumsifu Allah kwa sifa za ukamilifu, wa biafalihi ad-daira, na kwa vitendo vyake ambavyo vyenye kuzunguka baina al-fadli wal-adli, baina ya fadla na uadilifu. Kwa maana vitendo vyake Allah vinazunguka baina ya al-fadli wal-adli, vinazunguka baina ya sehemu mbili hizo. Kwa maana Allah ukiona amempa mja wake hiyo ni fadla, na ukiona kwamba amemkosesha mja wake kwa uadilifu wake, sio kwa maana amemwonea. Lakini waja sasa huenda kusema mbona Bakhresa amemtajirisha au mbona fulani amemtajirisha, lakini yeye amefanya kwa maskini. Allah amefanya kwa fadhila zake, na yeye Allah anajua zaidi kuliko wewe kiumbe chake hujui ambacho alichokuwa amekiweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Falahu alhamdu alkamil bijamii alwujuhi, basi kwake Allah kuna shukrani ambazo kwa kamilifu bijamii alwujuhi, kwa aina zake zote, kwa njia zake zote. Allah yeye ni mwenye kusifikana kwa sifa za ukamilifu na mwenye kushukuriwa kiukamilifu kabisa. Qauluhu, kauli yake rabbil alamin, mola wa ulimwengu wote. Anasema rabbu huwa almurabbi jamia alalamin, yeye ndiye mlezi wa walimwengu wote. Wa hum man siwa Allahi, na wale ambao walikuwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum, na hao Man siwa Allah, asiyekuwa Allah ndiyo viumbe wake. Kwa maana Allah yeye ndiyo almurabbi jamia alalamin, ni mlezi wa viumbe wote. Wa hum, na hao, man siwa Allah, asiyekuwa Allah, bikhalqihi, kwa viumbe wake, lahu, kwa wao, wa i'dadihi lahum alalat, na i'dadihi, na kule kuandalia wao, yani na kule kuandaa kwake Allah, lahum, kwa ajili yao, alalat, kuandalia zile neema zile, wa in'amihi alaihim, na kuwaneemesha juu yao, alaihim, juu yao, binni'ami alazima, kwa neema ambazo zilizokuwa kubwa sana. Kwa hiyo Allah yeye ndiyo mlezi na muumbaji wa viumbe wote, kwa kule kuwaumba kwao hao na kuandalia kwa ajili yao zile neema na kuwaneemesha juu yao kwa neema ambazo zilikuwa kubwa sana, alati, neema ambazo lau faqaduha, lau kwamba neema hizo viumbe watazikosa, lam yakun lahumul baqa, hapatakuwa kwa wao kuna kubakia, lau kwamba watakuwa ni wenye kufanya nini, wenye kuzikosa neema hizo, hawaitowezekana kwa viumbe hao kuweza kubakia, kwa sababu wanahitajia neema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa wao hawakuneemeshwa na Allah, nani ambaye atakayewaneemesha? Ikiwa Allah siye ambaye atakayewaneemesha, au Allah akazuia neema zake, haitowezekana kabisa kupata neema nyingine sio kwa neema ya Allah. Fama bihim min ni'matin, basi hapakuwa kwa wao katika neema yote ile, faminhu ta'ala, isipokuwa ni kwake yeye, kwa maana hapakuwa kwa wao hao viumbe kuwa na neema yote ile isipokuwa neema hiyo inatokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'an, na malezi yake Allah ya kuwaumba kwake viumbe na kuwapangilizia mambo yao viumbe na kuwawekea yale ambayo yana maslahi na wao viumbe. Nawaani yapo ya aina mbili. Tarbiyatullahi ziko za aina mbili. Kwanza kuna tarbiyatu amma, kuna tarbiyatu amma wa khassa, na kuna tarbiyatu khassa. Fal'ammatu hiya khalquhu lilmakhluqin. Tarbiyatu al-amma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala lilmakhluqin, kuwaumba viumbe Allah jalla jalaluhu, wa rizquhum, na kuwaruzuku kwao Allah subhanahu wa ta'ala wale viumbe, wa hidayatuhum, na kule kuwaongoza kwao viumbe, lima fihi masalihuhum, katika yale ambayo ndani yake kuna maslaha na wao, allati, mambo ambayo fiha baqa'uhum fi dunya, ambayo ndani yake kuna kubakia kwao katika dunia. Simeelewa? Yaani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza hawa viumbe katika mambo ambayo yana maslahi na wao. Binadamu ameongozwa katika mambo ambayo yana maslahi na yeye. Hata ukimuona kiumbe sasa ameongoza katika yale mambo ambayo yana maslahi na yeye, akaelekea katika mambo ambayo yalikuwa hayana maslahi na yeye, fahamu kiumbe huyu akili zake hazina akili na akili zake zina mapungufu na zimepituka, kwa sababu tayari anajua kwamba kitu hiki kina madhara na mimi, lakini bado utakuta kitu hicho kiumbe anakitumia, na akili yake tayari imekwisha kufahamishwa kwamba hili jambo la madhara. Kwa hiyo wale unawakuta ambao wanatumia ulevi, wanatumia bangi, wanatumia unga wa kulevya na vitu vingine vyenye kuharibu akili, ieleweke kwamba watu hawa wameacha yale ambayo yenye maslahi na wao, wakaelekea mambo ambayo hayana maslahi na wao. Kwa hiyo hawa akili zao zimepituka, akili zao wamezitoa katika ule usawa wakazipeleka katika mambo ambayo yalikuwa yana madhara na wao. Lakini uhalisia wa mambo, Allah ameziweka akili kwa kila kiumbe wake, bali hata paka ukimwekea ulevi na ukimwekea maziwa, basi paka anakwenda zake katika maziwa, hendi katika ulevi, kwa sababu kila kiumbe Allah amemwekea hidaya ya kumwongoza katika mambo ambayo yana maslahi na yeye yule kiumbe.
Sasa kwa nini paka ende kwenye maziwa, lakini binadamu ambaye alikuwa amepewa akili na akazidishiwa maarifa, yeye anakwenda katika ulevi, anaacha maziwa? Maana yake kwamba huyu mtu ameingia katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya sana. Walkhassa, na vile vile hidayatul khassa tarbiyatuhu liawliyaihi, ni malezi yake Allah subhanahu wa ta'ala liawliyaihi, kwa wale vipenzi vyake. Fayurabbihim bil iman, basi Allah anawalea hao kwa imani. Wayuwafiqahum lahu, na Allah wayuwafiquhum, anawafikisha lahu katika hiyo imani. Wayukamiluhum, na Allah anawakamilisha wao. Wayadfau anhum as-sawarif wal awaiq, na Allah anawawekea ulinzi kutokana na vile ambavyo vibadilishaji, anavizuia vile vibadilishaji visije vikambadilisha. As-sawarif ndio inaitwa nini? As-sawarif. Na hivi vikimpata mwanadamu, tasrifuhu, humbadilisha mwanadamu min hali ila halin akhar, yani humbadilisha mwanadamu kumtoa hali moja kumpeleka katika hali nyingine. Inawezekana mwanadamu huyu akawa yuko katika msimamo ambao ulikuwa sawasawa, msimamo ambao ulikuwa wa haki, lakini vinapotokezea hivi asawari, vibadilishaji, humbadilisha mwanadamu kumtoa katika msimamo uliokuwa sawa kumpeleka katika msimamo uliokuwa umepinda. Anaonekana kwamba yeye ni mtu ambaye ana msimamo imara, ni mtu ambaye aliokuwa imara, ni mtu ambaye anatarajiwa kwamba atausimamia Uislamu, atautia nguvu Uislamu, na watu watakuwa watanufaika kwa ile elimu yake na ule umadhubuti wake katika dini. Lakini ghafla moja anaonekana na chenji, anatoka katika usawa wa Uislamu anaelekea katika mambo ambayo yalikuwa si sawa. Kama nini? Inawezekana kwa pengine watu wakaja makafiri au wale ambao walioanzisha itikadi ambazo zilikuwa za ukafiri, mashia, wakaingia katika jamii. Baada ya kuingia katika jamii, wakaona kwamba nani hapa ambaye mdomo wake akizungumza anasikilizwa sana. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, baadaye sasa ndiyo ikapelekea wale mashia wakanunua yule mtu. Baada ya kumnunua akampa pesa nyingi. Kwa hiyo kwa kule kumpa pesa nyingi yule mtu, na yule mtu akawa ni mwenye kununuliwa mdomo wake kwa ajili ya wale watu wamchungie maslahi yake. Sasa ni hili jambo ambalo kwa baya sana, hili ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, na kila Muislamu yampasa ajiepushe nalo jambo hili. Kila Muislamu yampasa kwamba yeye akikaa katika dini akae katika usawa wa dini vile ambavyo unavyotaka, akae katika dini vikitokezea vibadilishi, sisi tukidhania na tukiwa na yakini kwamba huyu ni katika watu ambao wanasimamia dini sawa sawa, lakini matokeo yake kumbe atabadilishwa, na sisi hatujui kwamba mtu ashabadilishwa. Kiswahili kilichokuwa cha wazi kabisa kashanunuliwa. Umeelewa? Sasa mtu anawezekana akisoma dini, maana yake isome dini katika vidhibiti vyake, na isome dini ahakikishe kwamba mimi nasoma dini katika hali ya kumtumikia Allah jalla jalaluhu. Yaani hivi ndivyo ambavyo unavyotakiwa, sio aisome dini kwa mazingira kwamba yeye kawaona watu labda wanapata pesa mabilioni ya mapesa, kwa hiyo akasema kumbe mtu akisoma dini anafikia katika level ile, wacha na mimi nisome dini nifikie katika mazingira yale. Utakuwa nia yako ni mbaya, na utakuwa kwamba wewe ukija kuwekwa katika mazingira badala kwamba utegemewe uhami Uislamu, Uislamu utakuwa ni mwenye kuangamia. Wala awaiq, na vile vile Allah anazuia kwa wao vile vizuizi. Al-awaiq ni jamu ya aiq, na aiq kwa maana mani, yani kizuizi. Alhaila, ambavyo vyenye kuzuia, bainahum, baina yao hawa viumbe, wa bainahu, na baina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwa vile vizuizi vinafanya nini? Allah anavizuia na anaweka pembeni, kwa sababu tayari hawaja wana imani, tayari hawaja wamepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala ya kumwelekea yeye, na yote ambaye mwenye kupewa taufiki Akamwabudia Allah ipasavyo na akamwelekea Allah ipasavyo, huyu mja huyu anakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri sana. Wa haqiqatuha, na ule uhakika wake. Asema haqiqatuha, na uhakika wake, tarbiyatu tawfiq likulli khair, ni malezi ya kutoa taufiki katika kila kheri. Ukimwona mja amepewa taufiki ya kuiendea kila kheri, elewa kwamba mja huyo yupo katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wala isma, na vile vile katika isma atahifadhiwa min kulli sharri, kutokana na kila shari. Kwa maana mtu anakuwa ni mwenye kuhifadhiwa kutokana na kila shari. Walaalla hadha almaana huwa sirru, anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, na huenda maana hii ndiyo ikawa siri fi kauni akthari ad'iyati al-anbiya, katika kule kuwa dua nyingi sana za mitume zilikuwa bilafdhi rabbi, zilikuwa kwa tamko rabbi, rabbi zidni ilman, wa qul rabbi zidni ilman, rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir, simefahamu, rabbi anni maghlubun fantasir. Utakuta dua mitume wengi walikuwa wakiomba kwa kutumia tamko rabbi. Iangalie Qur'ani, utakuta kwamba dua nyingi sana mitume walizokuwa wakiziomba basi zilikuwa ziki rabbi, ya rabbi nijalie jambo kadha, ya rabbi nitakabalia yale ambayo kuomba, kwa sababu tamko rabbi limekusanya maana pana sana. Fa inna matalibahum, kwa sababu yale matakwa yao yale ambayo walikuwa wanayataka, kula yote dakhilatun, yenye kuingia tahta rububiyatihi alkhassa, chini ya uendeshaji wake Allah ambao ulikuwa maalum na ulezi wake Allah ulikuwa maalum. Fadalla qawluhu, basi kajulisha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, rabbil alamin, ala infiradihi bil khalqi, juu ya kupokeka kwake Allah bil khalqi, kwa kuumba. Kwa maana Allah yeye peke yake ndio ambaye alikuwa amepokeka katika jambo la kuumba, hashirikiani na mwingine yoyote katika kuumba kwake. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Mwingine anaweza akasema kwamba mbona ndege zimetengenezwa na viumbe? Allah anasemaje? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na vile ambavyo mnavyovifanya, ameviumba yeye. Lakini pia ukiangalia katika undani wa vile ambavyo wanavyovitengeneza hawa watu wanatengeneza ndege, ndege inatokana na nini? Na hivyo vitu ambavyo walivyopaka, nani aliyopeleka katika ulimwengu? Simefahamu. Kwa hiyo bado utakuta kwamba Allah ndio muumbaji wa kila kitu. Hakuna ambacho kilichokuwa kimeumbwa na kiumbe au kimetengenezwa na kiumbe, isipokuwa Allah amewapa ujuzi viumbe wake katika baadhi ya mambo, wawe ni wenye kutengeneza hayo, na kwa sababu kawapa akili kuyafikia hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo amepokeka katika jambo la kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala amepokeka yeye kwa kuumba, kwa tadbir, na katika jambo la kupangilizia mambo kwa waja wake, wa ni'am, na katika jambo la kuneemesha, wa kamali ghinahu, na ukamilifu utajiri wake, wa tamami fakri alalamin ilayhi, na ukamilifu wa kule viumbe kumhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamamu fakri alalamin ilayhi bikulli wajhin wa i'tibar, na ukamilifu wa ufukara wa viumbe wote na kule viumbe wote kumhitajia Allah bikulli wajhin wa i'tibari, kwa kila njia na kwa kila mazingatio. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah ndio mola wa viumbe wote, na yeye Allah ndio wa kutegemewa, na yeye Allah ndio wa kukusudiwa. Na mja akishakufahamu ukubwa wa Allah huu, basi ndiyo kiumbe inatakana kwamba ajitahidi sana katika kumwelekea Allah na ajue kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa leo tufikeni hapo insha Allah, tukija tutakuja kuondokea kauluhu, kauli yake Arrahmani Arrahim, kauli yake Allah Arrahmani Arrahim biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu.
Wallahu a'lam.